Kabla nimjue Diamond, mi mwenyewe nilikuwa na exes. You know, I had 3 different exes before I was with him. So siwezi judge mtu kwa past yake, okay? Doesn't mean I'm going to completely ignore it, but I'm not going to judge someone based off their past. Mimi naangalia mtu vile uko sasa hivi. If you treat me good sahi, then we're good. Lakini siwezi angalia, sikuamini kwa sababu umefanya hivi hivi. That's your past. Mimi hainishughuliki. I swear my Swahili. That's why ndio kwa maana naogopa kuongea Kiswahili kwa sababu mtasema Kiswahili chako mbaya nini nini. No. The reason why I can't judge him on his past is because that's his past. Point blank period. Sijazoea kuvaa dira because I come from, nimeishi sana Europe, nimeishi sana Kenya. Kenya hatuvai sana dira. Nimeona hapa Tanzania dira ni kwenye culture, lakini sijazoea sana kuvaa dira. Nikivaa nguo kama haya, it's very comfortable and it's stretchy, sio kama it's not ikiwa stretchy iko comfortable.
Hey, what's up out there? Ikiwa ni siku nyingine tena na siku safi kabisa na siku tulivu. Hii hapa ni Bongo Touch, sehemu safi kabisa wewe mpenzi mtazamaji kupata mastori ambayo na trend Tanzania, East Africa pamoja na dunia kiujumla. Mimi ni Eva Sebastian ambaye nakusongezea mchongo mzima kadha, lakini tukumbuke kuwa kila mtoto anakuja na bahati yake. Mwingine labda unaweza kuwa mama ni maskini au wazazi mkoa maskini, lakini mtoto ambaye mnaenda kumtarajia kumzaa kwa wakati huu hapo, so anakuja na bahati yake. Hivyo basi kwa mwanadada mrembo kutoka 254 nchini Kenya, basi imekuwa ni jambo la neema na jambo la kheri kwake kwa sababu ameamua kukubali kuzaa na Diamond Platnumz, ambako ingekuwa ni msichana mwingine, msichana wa kila ambaye mwenye umri kama wa kwake, mrembo kama yeye, basi angesema bana, mimi sitaki kuzaa bana, nataka niwe mdada, nikule ujana, nikule bata na vitu kama hivyo. So yeye ameamua kuwa mama kwa wakati huu hapa na kuamua kubeba ujauzito na kuamua kumzalia Diamond Platnumz ambaye ni King of Pop in Africa. So yuko very proud, amesha kupost kwenye mitandao yake ya kijamii na kusema kwamba yuko very proud kuwa mama na yuko very proud kuwa na mwanaume kama Diamond Platnumz kwa sababu anamjali, anamthamini, anamkea na kumfanya kama mke wake. Even though watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba katika comment wakasema kwamba wewe Tanasha, nani atakuja kukuoa bana? Hakuna ambaye atakuja kukuoa. Wewe utaishia tu kuzalishwa. Umeshawahi kuona wenzako Hamisa amezalishwa hajaolewa, sijui Zari amezalishwa hajaolewa. Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye utaweza kuolewa na Diamond Platnumz? Lakini ametupia mbali jambo hili hapo na kusema kwamba yeye hata kama akiolewa asipoolewa, yeye ni anampenda tu Diamond Platnumz. Lakini sio kujaga kuulizoga kwenye interview ambako alishare na Wasafi, aliulizwa kwamba kama mfano Diamond Platnumz atataka kukuoa, utabadilisha dini kwa sababu Mondi ni Muislamu lakini wewe ni Mkristo? Alizungumzia swali hilo hapo na kusema kwamba yeye yuko na mapenzi na Mondi, so kama atataka kuwa naye basi atakuwa naye, lakini mambo yake ya dini ni mambo ya mtu binafsi, so yeye hawezi kubadilisha dini na kwenda upande wa Kiislamu. So Tanasha kwa wakati huu hapa ambako yeye kama mama mtarajiwa, mama ambaye anatarajia kupata mtoto wake wa kwanza na Diamond Platnumz, ambako yeye hakuwahi kushika mimba, hakuwahi kuwa na mtoto, so huyu hapa atakuwa ni mtoto wake wa kwanza. So amefanya preparation na kuandika na kufanya kwamba tarehe 22 mwezi huu hapa itakuwa ni baby shower ya mtoto wake, kama ilivyokuwa ada kwa watu wengine. Mtu akiwa ana matarajio kupata mtoto, basi mwingine ataenda Kigoma, mwingine ataweka baby shower, mwingine ataenda kufanya matambiko, lakini yeye ametumia siku hii hapa tarehe 22 kuwa ni siku ambayo itakuwa ni baby shower ya kumtarajia mtoto wake ambaye atazaa na Diamond Platnumz. Lakini kwa wakati wa Diamond Platnumz ambaye ni baba mtarajiwa wa Tanasha Donna, so ameamua kuwa ni nganga, ameamua kufanya kazi kama ilivyokuwa baba wengine. When it comes tunamwona mke wako yeye yuko na ujauzito, so unatarajia kupata mtoto, ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Hivyo basi ameamua kufanya kazi kwa bidii, hataki longolongo, hataki maneno, hataki drama, hataki scandal na vitu kama hivyo hapo. So kama tunavyoona sasa hivi kuna Wasafi Festival ambako uzinduzi wa kwanza kabisa ulikuwa ni mkoani Kagera, lakini kwa wakati huu hapa leo hii hapa Diamond Platnumz anatarajia kufanya show mkoani Kilimanjaro, lakini tumeona show nyingi, ameshafanya show Burundi, amefanya show kibao, ikiwa anatarajia kabisa kuona kabisa ni jinsi gani anajituma, ni jinsi gani anaonyesha wanaume wake, ni jinsi gani anajionyesha yeye ni baba bora kwa mtoto wake mtarajiwa ambaye anataka kumzaa na Tanasha Donna. Lakini watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz, wewe umezoea kuwachezea watoto za watu eh? Wewe umezoea kuwachezea watoto za watu, tuone basi siku ya ambayo ilikuwa ni birthday party ya huyo mchumba wako utafanya nini eh? Ambako ilikuwa ni siku inaitwa 707, ambako ilikuwa ni siku ambayo ni birthday party ya Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambako Mondi ashia kuposti na kusema kwamba hakuwahi kufikiria kumuona mwanamke ambaye hakuwahi kuona au kufikiria kutarajia kama ataweza kuona mwanamke ambaye atashia siku moja mwezi mmoja pamoja na mama yake mzazi. Hivyo basi alitumia siku hiyo hapo kufanya bonge moja la surprise, alifanya bonge moja la birthday party ambayo ilikuwa imefanyika Mlimani City kwenye ukumbi mzuri ambako aliweza kumpa mama yake zawadi ya nyumba, aliweza kumpa mpenzi wake zawadi ya milioni 10 na vitu hivyo hapo. Kwa wakati huo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wako Mbezi, ikiwa nyumba ya Madale amemwachia mama yake pamoja na familia yake kwa ujumla. So kama baba, kama mzazi mtarajiwa, anaamua kufanya kazi vizuri, anaamua kufanya kazi, anaacha skendo kabisa na vitu kama hivyo hapo. Na hapo ndipo tunapofikia tamati, na usisahau kusubscribe on our YouTube channel at Bongo Touch na kutufollow Facebook, Twitter and Instagram at Bongo.